Yuboxtv.
Sio, of course tuko katika backstage ya Afro East Carnival ya Harmonize Konde Boy, na niko na Dr. Kumbuka, moja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye hii show kubwa kabisa ya Harmonize hapa Mwanza. Na Dr. Kumbuka ni moja kati ya watu ambao wamefunga safari kutoka jijini Dar es Salaam kuja Mwanza kuja kushow love kwa Harmonize. Brother, habari yako?
Safi, niambie.
Kwema.
Fresh.
E bana, safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka kuja Mwanza kwa ajili ya kumwangalia Harmonize, ni kipi ambacho kimekushawishi sana kuja kumwangalia Harmonize?
Okay, napenda muziki mzuri by the way, so ndio maana nimeweza kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kuja kumwangalia Harmonize. Lakini pia unamsikia Harmonize kwenye stage amemtaja Kumbuka. Ni jinsi gani ana appreciate watu wake anawajua.
Ina maana kukutaja kwenye stage inaonekana kwamba wewe ni upcoming chawa kwa Harmonize au ni nini?
Yeah, I don't. Toa miwani ongee na mimi kwanza.
Anyway, sawa, mimi natoa miwani ili tuonane macho kwa macho, right? Sawa.
Unaposema chao unamaanisha nini?
Chawa ni mtu ambaye anaweza kuwa anazungumzia maisha ya watu wengine ama yuko pembeni kwa ajili ya kuzungumzia movement za mtu mwingine. Wewe umekuwa na Harmonize kwenye stage pia umeshiriki, ni kulipwa ama ndo uchawa wenyewe umekufanya kuwa kwenye stage?
Harmonize ameondoka hapo, ona ameondoka naye.
Haujaondoka naye birthday. Sawa. Mlangoni umelipa kiingilio ama ndo vile tena kwa sababu wewe ni chawa?
Nimelipa 30,000.
Kweli?
Baby, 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 nimelipa bei gani mlangoni?
Mimi siamini kama umelipa, siamini.
Mlangoni bei gani?
Umelipa bei gani? 30,000. Ene, sawa, siamini ila kama umelipa.
Sasa
Dr. Kumbuka umekuwa ni mtu ambaye unazungumza sana na Wasafi. Na leo nimekuona kwa Harmonize. Wewe ni upande gani kati ya pande hizo mbili? Kati ya Konde Gang ama Wasafi TV? Kati ya Wasafi ama Konde Gang, uko upande gani?
siko upande wa aina yote, mimi ni timu ambayo na support muziki mzuri. Harmonize usihesabie kwamba yuko Konde Gang.
Okay.
By the way, unajua mimi nilikuwa msemaji wa Konde Gang. Kama hujui nakupa exclusive interview.
Wewe ndo msemaji.
Nilikuwa msemaji wa Konde Gang na mpaka leo hamna mtu ambaye alichukua nafasi yangu.
Ila sasa hivi, kwa hiyo mpaka sasa hivi Konde Gang hawana msemaji.
Yeah, by the way, mimi ni mtu ambaye na appreciate Harmonize anachokifanya. Napenda aso zake basi.
Hivi kwa mfano Harmonize akasema sasa hivi akuweka kwenye lebo yake uwe kama msemaji, uko tayari?
Hapana.
Kwa nini?
Hapana basi mimi napenda na support anachokifanya. Sio aliye kwenye lebo, no. Na support anachokifanya. Ndio maana nimekata flight mwenyewe, hoteli mwenyewe, bata mwenyewe, kiingilio mwenyewe, niingie ni msupport kwa kile ambacho anakifanya.
Okay. Kwa sasa hivi Dr. Kumbuka anazungumzwa ni kama watu ambao wana mafanikio makubwa sana kwenye industry, na suti yako tu inaweza kazungumza kila ambacho watu wanakisema. Je, suti yako inaweza kuwa na bei gani hii ambayo umevaa sasa hivi, kwa sababu imevutia watu wengi hata kwenye red carpet?
Sio hela nyingi, 600,000.
600,000. Hivi kwa nini wasanii wanaamua kuongeza bei za mavazi ambayo wanavaa?
Of course mimi sijai kuongeza bei, sipendi kujiandafia, sipendi kufake. 600,000.
Hivi kwa mfano watu wanapomsema Dr. Kumbuka mitandaoni vibaya kwamba ni mtu fulani, ni mwanaume fulani ambaye ana sifa za kuchamba sana kama ambavyo wanafanya wanawake, wewe unachukuliaje?
Haijai kuniuma, haijai kuniumiza, haijai kunipeperusha.
Inakuumiza?
Zaidi ambaye anaongea hivyo na mimi vitu vi different.
Okay.
Mimi nakula milo mitatu, yeye anakula mlo huu. Anaweka bando la jero.
Kuna issues zilitembea ama stories zilitembea kwamba Dr. Kumbuka labda anatumia vitu kama vipodozi ambavyo wanatumia wanawake na nini na nini na nini. Stories zilikuwa nyingi sana. Unaweza kuambiaje hao watu ambao wana
Hawanijui. By the way, hawanijui. Mimi kwetu mamangu, mimi nikupe historia, alikuwa ni chotara kabisa, anasinga nywele zile za Kiarabu.
naona
Mimi kwetu nimekosa nywele tu. Dada zangu ukiona wote nyuma wote, hata kakangu wa kwanza ana minywele ya Kiarabu hii. Mimi nywele tu nimefuata kwa baba hizi. Kwa hiyo watu hawamjui Kumbuka kwa sababu wanamuona Kumbuka tu amekuwa baba, ila wafuate background yangu ya familia yangu. Ilangi mimi ndo hapa nyewe nimefifia maisha kuhangaika, ila mimi mweupe hapa mara 8.
Afro East Carnival ni tamasha ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa muda mrefu sana. Ni kitu gani ambacho wewe umekiexperience leo Mwanza?
Watu wa Mwanza wanapenda vibe, wanapenda music mzuri, watu wa Mwanza wanapenda kuenjoy, wanapenda kitu kizuri, wanapenda music mzuri. Nimeenjoy. Harmonize amefanya performance nzuri.
Ndio maana mwana watu wa Mwanza kila mtu roho yake kwatu.
Hivi kwa mfano kaambiwa umseme vibaya kati ya Harmonize ama Diamond, nani utamsema vibaya?
Familia yangu yote hao.
Kwa hiyo hakuna mmoja ambaye utamsema vibaya.
Familia yangu wote.
Eh?
Nimetoka kuongea na Diamond sasa hivi hapa. Mimi kama dakika 20 naenda chooni.
Mwanza hapo ulipofika nimeona una hangout na madem fulani ama wasichana wa hapa Mwanza. Je, umepata dem Mwanza au ndo ilikuwa ni fan base yako?
Mimi na mke mzuri, na mke ana hela, na mke ana uzazi, na mke ananipenda. Why not Mwanza?
Una watoto wangapi kumbuka?
Mwanza watano. Mwanza madada zangu wengi wameolewa Mwanza. Alafu kitu ambacho hamjui na kupeni leo. Dr. Kumbuka amesoma Mwanza.
Wow, shule gani umesoma Mwanza?
Mimi nimesoma Mwanza mwaka wa kwanza, sawa.
Sehemu gani?
Mimi kwetu mama yangu alipoachika na babangu nikawa naishi Nela hapo. Samaki nilikuwa navuka mwenyewe nenda kuchukua ziwani. Unaelewa vizuri? Watu ambao hamjui.
Hivi kwa mfano yule demu alipokuwa mzuri, yule msichana wa Kiarabu, mtoto kanyoka, hawezi kukufitinisha wewe na ndoa yako kabisa.
Hawezi.
Akumbuka mimi nakujua unapenda watoto wazuri bwana.
Yule pale ni classmate wangu wa shule, uso sekondari nimesoma naye. Mimi nimesoma jua Ilemela, wewe unajua nimesoma Ilemela.
Ilemela? Shule gani Ilemela? Ilemela kuna shule nyingi.
Secondary school.
Ilemela Secondary School.
Fuata profile yangu utaona.
Eh? Sasa hivi Dr. Kumbuka ni mtu ambaye yuko trending sana by the way. Ni kitu gani ambacho unakifanya cha ziada tofauti na media ambacho kinakupa pesa au ndo uchawa?
Nitakupiga, toa neno uchao kwa unaongea na mimi.
Kwa hiyo upendi kuitwa chawa?
Wewe tata. Tata.
Tata. Tata. Eh bana, huyu alikuwa anaitwa Dr. Kumbuka, tumefanya naye interview backstage hapa kwenye Afro East Carnival ya Harmonize na ametoa hisia zake kuhusiana na performance nzima.
Baby.
Mimi naitwa Tolo Nino, unaweza kunicheck kupitia ukurasa wangu wa Instagram @tolonino_tz, lakini pia unaweza kutucheck kupitia ukurasa wetu wa Instagram @Yuboxtv na Twitter hivyo hivyo Yuboxtv.
Huyu mbea sana, mtangazaji mbea, mweusi kama lami.
Yubox TV.